Nataka niwahubiri watu, lakini niwafundishe pia kuhusu mfumo wa maisha tulionayo.
I want to preach people, but I want to teach you also about the system of life that we have.
Huyu kijana anaitwa Sauli,
This young man called Saul,
baba yake wa haki
his father
alikuwa anaitwa Kishi.
was called Kish.
Lakini huyo Kishi naye alikuwa amezaliwa na watu kadhaa hivi, babu na babu na babu na babu.
But that Kish, he was born from few people, ancients and ancients and ancients.
Na huyo Kishi kuna vitu vilikuwa vimepotea kwenye familia,
And that Kish, there are things which were lost in the family.
na hasa walikuwa na punda wazuri, na wale punda walikuwa ni wa thamani.
More especially, they had good donkeys, and those donkeys were precious.
Siku moja waliamka wamepotea.
One day they were lost.
Na hii kwenye ulimwengu wa roho ni ishara fulani hivi kwa mtu anayepoteza kitu cha muhimu.
And in the spiritual realm, it's a certain sign to a person who loses something precious.
Utagundua kuna wakati
You'll discover there is a time,
sio kila unachopoteza
not anything that you lose,
Mungu ameruhusu adui, na sio kila unachopoteza inakuwa ni adui ametoa.
God has allowed. And not whatever that you're losing, it's the devil that has removed it.
Kuna wakati ni Mungu anakunyang'anya vitu fulani, tena ni vya thamani, ili itakapofika wakati fulani akupe vitu vya thamani kuliko ulichojua cha thamani.
There's a time it's God. He takes from you certain things which are so valuable, so that it may reach a time he may give you something precious more than what you thought was precious.
Hii inafanana
This it resembles
na simu uliyopoteza miaka 4 iliyopita, na inafanana na simu uliyopata mwaka huu.
with the phone that you have lost 4 years ago, and it resembles with the phone that you have gotten this year.
Thamani zake zinatofautiana.
Their value, they differ.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Hii inafanana kabisa na nyumba uliyonyang'anywa kwa sababu ya madeni.
This resembles with the house that has been taken from you because of debts.
Hii inafanana.
This resembles.
Lakini nyumba inayokuja utakayoijenga itakuwa ni ya thamani kuliko ulionyang'anywa.
But the house which is coming that you'll build, it will be more valuable, more than the one which is taken from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati najaribu kufuatilia hapa,
When I was trying to follow this, I saw few things which are amazing.
nikaona vitu fulani vya ajabu. Kwanza nikajiuliza Sauli ni nani?
And I asked myself, who is Saul?
Nikashangaa Sauli huyu Biblia inamzungumza kama mtu mzuri, na ni mzuri wa umbo, inasema mpaka mabega yake, lakini isitoshe na sura yake, akiwa anaishi kwa wazazi na ana familia ya ndugu wengine.
I was amazed that this Saul, the Bible speaks of him as a good person and was handsome. And it says about his shoulders, but moreover his face. When he was living at his parents, he has other relatives.
Ila Biblia inasema alikuwa ni mzuri sana wa umbo lake pamoja na sura yake.
But the Bible says he was so handsome, his appearance and with his face.
Pamoja na uzuri
And even if with the face, God made him
Mungu alikuwa amemfanya aishi kwenye familia ya baba na mama, bado akiwa ni mtu wa maelekezo.
to live in a family of father and mother, following instructions.
Lakini Biblia inanishangaza, inasema katika nchi nzima ya Israeli hakuna mtu alikuwa mzuri
But the Bible amazes me. He's saying in the whole country of Israel, no one was more handsome as Saul.
kama huyu Sauli. Huyu Sauli Biblia inamtaja kama mtu mzuri sana
Saul, the Bible speaks of him as a handsome person, that the whole nation, there was no one like him.
ambaye nchi nzima ilikuwa hakuna kama yeye. Na inavyoonekana Sauli alikuwa hajazoea kutembea tembea kwa mguu, kwa sababu mfugaji wa punda na mchungaji wa punda alikuwepo pale nyumbani, ambaye alikuwa kwenye utulivu wa familia, na yule wa kuchunga punda alikuwepo pale.
And as it seems, Saul was not used to walk on foot, because the one who keeps donkeys and the shepherd of donkeys was there at home, who was still at the family. And the one who was dealing with the donkeys was there also.
Kitendo ambacho yule mmiliki wa punda ambaye ni baba yake Sauli, nafikiri kwenye uzoefu
An act which the owner of the donkey, who is his father Saul, in formalities,
angeweza kujua kwamba anayestahili kutafuta punda ni yule anayezichunga punda.
he could have known that the one who was worthy to seek for the donkeys is the shepherd.
Lakini sijui ni nini kilitokea, yule aliye mzoefu kuchunga punda hakuaminiwa kwenda kuzitafuta punda.
I don't know what happened. The one who is the shepherd was not believed to go and seek the donkeys.
Ni Mungu alikuwa anaandaa kitu kwa ajili ya hiki kinachopotea kiende kisababishe mambo makubwa kwa mtu wa aina fulani.
God was preparing something for which is lost to cause big things to a certain kind of person.
Sauli kulipopambazuka, Baba anaona kwenye zizi hakuna punda na amegundua punda wamepotea.
When it was done, Father does not see a donkey, and he discovered that the donkeys were lost.
Hakwenda kumwamsha mchungaji wa punda, alimfuata kijana wake Sauli
He did not go and wake up the servant. He went to his son Saul,
akasema, nenda ukatafute punda.
and he asked him to go and seek for the donkeys.
Aliyepewa oda ya kutafuta punda
The one was given the order to search for the donkeys was Saul, not the servant.
ni Sauli, sio mchungaji wa punda. Na Sauli aliyepewa oda ya kutafuta punda, alipokwenda kuanza kutafuta punda, wakapita kijiji cha kwanza.
And the Saul was given the order. When he started to search for the donkeys, they passed through the first village.
Biblia inasema ni milima milima,
The Bible says it was full of mountains.
kilikuwa kina miinuko miinuko.
It was full of hills.
Wale punda hawakupatikana.
Those donkeys were not found.
Wakaenda kijiji cha pili kinaitwa Shalisha.
They went to the second village. It was called Shalisha.
Walipoingia kile kijiji, wakapita mapori yote, punda hawakupatikana.
When they entered into that village, they searched to the old wilderness, and the donkeys were not found.
Wakatoka na hicho kijiji, wakaenda kijiji kingine kinaitwa kijiji cha Shalum, na kwenyewe hawakupatikana.
They left that village and they went to another village. It was called Shalom. And they did not find them.
Na walipokuwa wamekosa, wakaenda kijiji cha ziada.
And when they missed them, they went to the extra village.
Kile kijiji cha ziada walipokuwa wamekikaribia, mwanzo wa kile kijiji au ule mji, walipokuwa wamefikia pale, Biblia inasema Sauli aliyekuwa si mzoefu wa kuchunga
That village of Ziada, when they went near it, at the beginning of that village, or that city, when they reached there, the Bible says, Saul, who was not used to shepherd, he was tired.
alikwisha choka, alikwisha choka, anavuja jasho jingi.
He was tired. He was sweating.
Kuna mtu huko hapa umetafuta mume, umekwisha choka.
There's a person you're here, you have searched for a husband and you are tired.
Kuna mtu huko hapa umetafuta mke, umekwisha choka.
There's a person you're here, you have searched for a wife and you are tired.
Na kuna mtu huko hapa umetafuta pesa, umekwisha choka.
And there's a person here, you have searched for money and you are tired.
Sasa unasikia ndani yako urudi ukatulie tu, maisha yao yatakavyokuwa.
Now you are hearing inside you, you should just go and sit. In the life, let it be as it is.
Lakini kuna mtu yuko pembeni ameandaliwa kama malaika, ambaye pengine hana thamani ya kukupa mashauri, ila kuna kitu anacho ambacho wewe hauna.
But there's a person on the side of you, has been prepared as an angel. Maybe he's not valuable to give you counsel, but there's something that he has that you do not have.
Kuna mtu yuko pembeni, unapoumiza akili yako kutafuta usichokiona, na unapokuwa umekata tamaa, magoti yako yamechoka kupanda ile milima milima, mapaja yako yamechoka kupita pita kwenye poli, lakini kuna mtu yuko hapa, yeye hajachoka kwa sababu ni mzoefu wa kupita mapolini.
There's a person on the side of you, when you are asking yourself to look what you cannot find, and you lose hope, your knees are tired to just cross those mountains. You are tired to cross on the wilderness, but there's a person here, he is not tired because he's used to it, to cross in the wilderness.
Na kuna mtu yuko pembeni, wakati unazimia moyo, yeye yuko pembeni bado hajazimia moyo.
There's a person on the side of you, when you are tired, he's on the side of you. He is not discouraged.
Anaweza asiwe mshauri mzuri, lakini yuko pembeni.
Maybe he's not a good counselor, but he's on the side of you.
Mungu anachokifanya, kuna vitu Mungu anaviandaa ya kwamba wewe umepewa agizo, wewe umepewa oda, lakini kuna mtu yuko pembeni anaweza akawa na mawazo mazuri.
What God does, there are things God prepares that you're being given instructions, you're being given an order, but there's a person aside of you, maybe has good thoughts.
Ndio kitu najifunza pale.
We are learning from there.
Sauli alipokuwa amechoka, Biblia inasema Sauli akakata tamaa, akasema turudi kwetu ili baba yetu asije akaacha kutafuta punda, asije akaacha kufikiri punda, akaanza kutufikiri na sisi.
When Saul was tired, the Bible says Saul lost hope. And he said, let us go back home so that our father, he should not stop seeking for the donkeys. He should not stop thinking of the donkeys and start to be anxious of us.
Biblia inasema lilikuwa ni wazo zuri la kurudi nyumbani kwao ili mzee asiwaze tena wala asifikiri punda.
The Bible says it was a good thought to return to their home so that father could not be anxious and to think of donkeys.
Na wangepeleka jibu moja tu kwamba punda hatujawaona kwa sababu tumepita ule mji wa milima milima, punda hatukuwaona.
They could just bring one answer, that we did not see the donkeys because we are past the city of mountains. We did not see the donkey.
Lilikuwa ni jibu zuri tu ambalo wangeweza kusema kwamba tumepita na Shalisha lakini punda hatujawaona.
It was just a good answer that they could have said that we passed Shalisha, but we did not see the donkeys.
Ilikuwa ni jibu zuri tu kwamba tumepita na Shalimu bado punda hatujawaona.
It was a good answer also that we passed Shalom, we did not see the donkeys.
Lakini kumbe kulikuwa kuna mji wa Sufu kulikuwa kuna jambo la kimbingu.
But there was The city of Suph, God had, when you're looking for money, when you're looking for marriage, when you're looking for employment, there is an answer of heaven that has not spoken.
Wakati unatafuta pesa, wakati unatafuta ndoa, wakati unatafuta ajira, kuna jibu la kimbingu ambalo halijazungumza. Unaweza ukadhihaki, unaweza ukadharau, unaweza ukawaona watu mzigo waliobeba si wa kawaida, lakini kama wako madhabahuni, ujue kuna jambo liko Sufu ambalo litatoa majibu yako.
You may just do things. You may despise. You may see people. The heavy burden cannot no more. But when they're at the altar, just know there is something at Suph that will give answers.
Unaweza ukaona wamekosa kazi, unaweza ukaona hawana akili, unaweza ukaona hawana ajira kama ulionayo, lakini hao watu wako hapo wana habari za mji wa Sufu.
You may seem that you have not employment. You have no mind. Maybe you have no employment as you have. But those people are there. They have information of Suph.
Hawa watu wako pale wana habari za ufalme wa Mungu.
Those people are there. They have information of God's kingdom.
Unaweza ukaona hawana uwezo, unaweza ukaona hawana elimu kama ulionayo wewe, lakini wanaijua Sufu, kwamba pale Sufu yuko mtu aliyeheshimika.
You may seem that they have no ability. Maybe they are not intellectual as you are. But they know Suph. That there at Suph, there is a man who is honored.
Nisikilize daktari, nikwambie, unaweza ukaona hawa walikuwa ni waajiriwa zamani, hawa ni mahouseboy wa familia.
Listen, doctor, let me tell you. You may see that these, they are just employed. They are house girls.
Ni kweli hawajapewa agizo, pamoja na uzoefu wao wa mapoli, ni kweli hawajapewa madhabahu, pamoja na uzoefu wao wa poli, lakini kuna historia wanayo na kuna kitu kingine wanacho.
Yes, they are not given order. Even if they have formalities, they are not given the altar. Even if they have formality, but there's a history they have. There's something else that they have.
Ni kweli wako pembeni, wewe umebeba agizo, pengine una agizo la kitaifa, pengine una agizo la familia, na pengine unachokitafuta bado hakijapatikana, mahusiano unayoyatafuta bado hayajapatikana, lakini kuna mtu ana taarifa kwenye ule mji wa Sufu.
It's true they are outside. You have been carrying the order. Maybe you have an order of the nation. Maybe you have an order of the family. Or maybe what you're seeking for is not found yet. The relationship you're seeking for, it's not found yet. But there is someone as an information in the city of Suph.
Wacha nikwambie kanisa, kuna mji mtu anazo, kuna taarifa mtu anazo ya kwamba wale wa zamani waliokuwa wanaitwa waonaji, siku hizi wamebadilika majina, wanaitwa ni manabii.
Let me tell you, church, there's an information person has that the ancients who were called seers, nowadays they've been changed names. They are called prophets.
Hata kama wakipigwa mawe, hata kama wakitukanwa, lakini kuna kitu wanakijua cha ufalme wa mbinguni.
Even if they've been stoned, even if they're despised, but there's something that they know of God's kingdom, that they are prophets.
Hawa ndio manabii wanaojua habari za mbinguni, lakini wako kwenye mji ambao haujaufikia.
They know heaven things, but they're in a city that you have not reached.
Biblia inaniambia ya kwamba walipokuwa wamefika Shalumu, napo walipita wakauona mji wa Sufu.
The Bible tells me that when they reached the Shalom and they passed, they saw the Zuph.
Lakini katika mji wa Sufu pale palikuwa pana mtu, na yule mtu alikuwa ni mwonaji, maana yake alikuwa ni nabii.
At the seat of Zuph, there was a person there. And that person was a seer, meaning that he was a prophet.
Wewe uliyetoka Mkuranga hapa Jesus Power, pana mtu mwonaji, mtu asiyehitaji majungu, mtu asiyehitaji sifa.
You have come from Kuranga. There had Jesus' power. There's a seer, a person who does not need, a person who does not pride.
Pana mtu yuko Sufu, yeye ana habari za mbinguni.
There's a person at Zuph. He has information from heaven.
Biblia inaniambia ya kwamba huyu mtu wa mji wa Sufu, Biblia inasema ya kwamba yeye ni mtu anayejua mambo ya juu, lakini kwa sababu Sauli alikuwa yeye hajui, na yeye Sauli kulikuwa kuna jambo lake, ametajiwa hajui, ameambiwa tafute punda hajui, lakini kuna mtu yuko pembeni anaanza kunusa password ya Sauli.
The Bible tells me this person of the city of Zuph, the Bible says that he is a person who knows about high things. Because Saul, he did not know. Saul, he had his thing. He was being taught, but he did not know. He was seeking for donkeys, but he did not know. There's a person outside of him. He started to type the password.
Kuna mtu yuko pembeni anaanza kutoa sababu za Sauli.
There's a person on the side. He starts to give the reasons to Saul.
Biblia inasema wakaondoka eneo, wakaukaribia mji wa Sufu.
The Bible says they left. They came near to Zuph.
Wakati wanaukaribia, Sauli akachukua historia iliyokuwepo zamani, akasema huyo mtu mkuu ambaye umesema ni mwonaji, ni kweli anaitwa leo nabii, lakini zamani anaitwa mwonaji.
When they came near it, Saul took the history of the ancients and he said that great person who you have said he is a seer, maybe it's called prophet, but back then he was called seer.
Huyo mtu hatuna cha kumpatia, tulikuwa na vyakula vimetuishia.
We have nothing to give him. We had food, but it is finished.
Kuna mtu yuko hapa leo anaona maisha yake hata chakula ni cha shida.
There's a person you're here today. He sees in his life there's no food.
Kuna mtu yuko hapa leo anaona hata ajira ni shida, anaona kuolewa ni shida, anaona kuoa ni shida.
There's a person you are here. You see that you have no employment. You see that marriage is a problem. You see getting married is a problem.
Lakini ninayo habari njema, wewe sio wa kutaabikia hayo.
But I have good news. You should not trouble yourself.
Kuna mtu yuko hapo mji wa Sufu, yeye ana siri ya ndoa yako, yeye ana siri ya biashara zako.
There's a person is at Zuph. He has a secret of your marriage. He has a secret of your business.
Kuna mtu yuko hapa sasa anawaza nitaishije, maana mume sina.
There's a person you're here today. He's thinking, how should I live? Because I have no husband.
Anawaza nitaishije, maana kazi sina.
How should I live? I do not have a work.
Anawaza nitaishije, maana ajira sina.
He's thinking, how should I live? I do not have work.
Anawaza nitaishije, maana elimu sina.
He's thinking, how should I live? I'm not intellectual.
Lakini pembeni yake kuna mtu yuko hapo anasema namna ya kumuona mwonaji, kuna kitu lazima tuwe nacho mkononi.
But aside from him, there's a person here. He's saying the way to see a seer, there's something we should have on the hand.
Anasema mbona sasa tumeishiwa, punda hawajapatikana na balance mfukoni Hatuna.
Why we are finished everything. The donkeys are not found. And we have no balance in the pocket.
Na vyombo vyetu chakula kimeisha.
And the food is finished.
Huyo muonaji tutampa nini?
What will we give to the seer?
Yule aliyekaa pembeni ambaye hakupewa agizo na wazazi, yeye anasema hapa nilipo nimejifichia robo shekeli.
The one who is aside him, who did not give him the order, what I have here, I just have a quarter shekel.
Hapa nilipo nina kitu cha kumuona huyo nabii.
Where I'm here, I have something so that we can see the seer.
Inawezekana we mwenye agizo huna, lakini kuna mtu yuko pembeni anasema kuna mtu yuko hapo, mimi ninacho cha kumpa.
Maybe the one you're being given order have nothing, but there is a person aside of you. It's like there is someone there. I have something to give him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Hebu inua mikono miwili umpe Yesu makofi kiasi.
Lift up your hands and clap your hands for Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.